Imefanyika. Umeonaje kwanza mchezo na kikosi kwa ujumla?
Yeah, imekuwa ni mechi nzuri ambayo mbali na kwamba rotation ya kikosi cha Yanga, lakini kila mmoja ameenjoy boli kwa namna ambavyo alivyotazama. Imekuwa ni mechi ambayo haikeri, imekuwa ni mechi ambayo haikaraishi. Kila mmoja anatamani kuona namna ambavyo mechi inavyoendelea kuchezwa. Songea United nawapa pongezi kubwa sana kwa ubora ambao wamekuwa nao leo katika kuweza kupishana na Young Africans. Sio kila timu itaweza kupishana na Yanga. Ziko timu ambazo zimekimbia mechi, wanalipata vizuri. Kwa hiyo kwa hatua ambayo Songea United wameifanya ya kuweza kukubali kucheza na Yanga Afrika ni jambo ambalo anastahili kupewa pongezi. Narudia tena, kitendo cha kukubali kucheza na Yanga Afrika leo hii Songea, ninawapa pongezi kubwa kwa sababu ziko timu ambazo zimekimbia kucheza na Yanga Afrika.
Kukubali tu kucheza.
Hiyo ni kutokana na ubora wa Young Africans na sio kwa bahati mbaya. Rotation inafanyika lakini haukeleki kiwanjani.
Ulizungumza kwenye mechi ya Simba dhidi ya Bigman kwamba mpira mbaya, mechi mbaya kuwahi kutokea, kisa Simba wamefanya rotation.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Young Africans wamefanya rotation lakini bado wameendelea kusakata mbungi kama ambavyo unasema wewe?
Kikubwa ni ubora wa Yanga kwa wachezaji. Simba kweli wamefanya rotation. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao mechi ya Simba nilikuja kuiona live lakini sikuenjoy. Yaani kuna makosa mengi ambayo unayaona ni ya ovyo, yanadhihirisha wazi kwamba huyu ni mchezaji wa daraja la kawaida. Leo ameingia Nkane, kuna mtu amekeleka. Kila mmoja na fly Nkane anachokifanya, si ndio? Kwenye mechi iliyopita kila mmoja alikuwa shuhuda. Rotation imefanyika, unashika kichwa, ameondoka Mpanzu, kila mmoja anataka kuondoka uwanjani. Nini maana yake? Maana yake kikosi chao ni bora lakini hakina ubora wa upana. Yaani kwamba inatoka mashine inaingia mashine. Unanipata vizuri ninachosema? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo kukimbia mechi watu hawakufanya kwa bahati mbaya, walikimbia dhahama.
Kama ambavyo inazungumzwa hivi sasa, hata Young Africans ikifanya rotation ikikutana na timu yoyote inaweza ikafungwa.
Yeah.
Ni sawa?
Of course hakuna Mtanzania ambaye afahamu kwamba Young Africans ni timu bora Tanzania, hata kama haipo katika mashindano ya kimataifa. Unanipata vizuri? Hata kama haipo katika mashindano ya kimataifa, lakini haiondoshi kuwa ni bora. Niliwahi sema siku moja, kundi ambalo Young Africans walikuwepo ligi ya mabingwa barani Afrika, ingekuwa ni Simba hii inayojengwa, achana ile hii, ingeondoka mapema sana, mapema sana, ingeondoka mapema sana.
Iliyofika robo finali
Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni ubora wa Young Africans. Kwa hiyo acha Watanzania waendelee kuenjoy soka.
anapewa game time Jonathan Ikangalombo, tayari ameonyesha yale makali yake, ni mchezaji hatari,
Of course bado tuna muda wa kuweza kumsikilizia, lakini moja kati ya kitu ambacho anacho ni mchezaji ambaye ni bora, sio kumpuuza hata kidogo. Na katika ubora wake ambao alikuwa anatamani kuonyesha ulikuwa ni wa machinani, lakini ndio hivyo tena imetokea. Kwa hiyo mechi ambazo zinafanyika hivi sasa ni mechi za mazoezi. Na hiki ninachokisema sio kwa ushabiki. Laiti kama ingekuwa ni ushabiki ungeleta timu. Maana inabidi tujibiane kwa hoja. Unanipata vizuri? Na ndio maana laani vikali wale wazee waliotoka kusema kwamba GSM kimekwenda kimerudi. Na wauliza mimi wale wazee wa Simba wamefungwa na Yanga mara 4 mfululizo, GSM kaidhamini Simba?
jambo ambalo si kweli.
Hapana. Sasa kelele za nini? Walete timu uwanjani. Iko hivyo.
Abubakar Salum Sure Boy, uliwahi kusema awali ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanahitaji huduma yake.
Ndio. Yeah.
Tayari amepewa game time katika mechi mbili hivi sasa amecheza na ameonyesha makali. Kweli Simba wanahitaji kiungo kama Abubakar Salum Sure Boy?
Of course anaweza akacheza kwa ubora mkubwa sana.
Akaanza first 11.
Inawezekana kwa ukubwa wa hali ya juu. Abubakar Sure Boy sio mchezaji wa kawaida kwamba eti akose namba Simba Sports Club, haiwezekani. Kama Yusuf Kagoma anacheza, kwa nini Abubakar asicheze? Unanipata vizuri? Anaweza akacheza kwa ubora mkubwa kabisa. Wala sina shaka na Abubakar Sure Boy.
Anazungumzwa pia Bakari Nondo Mwamnyeto anapata nafasi in and out.
Yeah.
Yapo baadhi ya maandiko anasema Bakari Nondo Mwamnyeto ikitokea anaenda kucheza Simba Sports Club, anaingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Yeah.
Umetizama performance yake ya leo. Hoja hii na ukweli?
Kwanza niwaonye washabiki wa Yanga ambao baadhi yao akili maandazi.
Waonye.
Kitendo cha kwanza kumsakama Bakari Nondo Mwamnyeto, labda kama hujacheza mpira. Mimi sioni kosa la Bakari Nondo Mwamnyeto. La kwanza kumsakama kumwona kama hana namna, hapana. Mmoja kati ya watu ambao walisababisha kwa msaada mkubwa Young Africans Confederation kwenda finali ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hamna jisaulisha. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni ukosefu tu wa nidhamu kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Mimi bado nampa heshima kama captain, bado ni mchezaji mzuri.
Ni nano tu namna ambavyo watu wanavyochukulia kudharau vitu vya nyumbani. Iko namna hii. Kuna mchezaji hata kama akiwa nyumbani anazingua tutasema, lakini kwa Mnyeto kazingua nini? Yaani amezingua nini? Kumuona ni wa kawaida kabisa. Tukuchukue wewe ukacheze uone shughuli ya mpira ilivyo. Wanipata vizuri? Kwa kuna wakati mwingine hata kama mtu unasema kuna muda wewe na akiba ya maneno, wewe mpira umecheza, hujacheza, au unaanza kucriticize nini kwa Bakari Nondo Mwamnyeto? Mimi sijaona kosa lake. Lete maswali waandishi na wasikiliza nyie, nikiondoka nimeondoka.
Yanga imekwenda kwenye hatua inayofuata kwenye mashindano haya ya CRDB. Kwa namna ambavyo ukitazama sasa hivi unaiona Young Africans kwenda mbele zaidi, pengine kufika hata finali?
Yeah, katika kitu ambacho ni kibaya zaidi ni kuendelea kuwepo kwa bingwa mtetezi kwenye haya mashindano. Huenda likatokea kama ambavyo limetokea Machi 8. Kwa hiki ninachokiona. Timu nyingi zinatamani kuona Young Africans kwenye haya mashindano isiwepo. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo ilivyo, ni Yanga inacheza kama mazoezi. Inategemea inakutana na mpinzani wa aina gani. Yanga kusonga mbele hatua robo finali, huu ni msiba kwenye haya mashindano ya CRDB Federation. Utaki takutana kwenye hatua inayofuata. Lakini hii si taarifa kila mmoja anapenda, isipokuwa ni wanayanga pekee kwa ubora wao waliokuwa nao. Amini ninachokuambia, zitakuja kukutana hizi timu, ni swala la muda tu.
Kwa namna ambavyo rotation imefanyika hii leo, ni mchezaji gani ambaye huwa anakaa sana benchi kwa Young Africans ambaye amecheza leo na amekuwa kwenye kiwango bora zaidi kwamba mwalimu ampe nafasi?
Yeah, kimsingi kwangu ni kiungo Bamia Abubakar Shua Boy amekuwa na kiwango bora kwa leo, hata kama wamecheza na timu ambayo iko championship, si ndio? Lakini bado unakuja kuona uwezo wake binafsi, kuna kitu anakuonyesha kwamba mbali na kwamba anakaa benchi, lakini anacho kitu. Amefanya kazi kubwa sana hii leo. Yes.
Tarehe 2 Young Africans anarudi katika NBC dhidi ya Tabora United.
Yeah.
Mchezo wa kwanza Yanga alipoteza. Kama ambavyo inazungumzwa Tabora wana uwezo wa kumfunga Yanga tena, na kama ambavyo anatamba afisa habari wake.
Yeah, hii ni mechi ambayo nitoe tahadhari mapema. Kweli Tabora United iliifunga Young Africans, hakuna ambaye hajui. Lakini niseme tu kwamba katika mechi ambayo Tabora wanatakiwa kuwa nayo na umakini zaidi ni hii ya marejiano dhidi ya Young Africans. Rekodi iko nyuma kwamba waliifunga Yanga, lakini wasiende na matokeo mfukoni. Ninaiona hii mechi Young Africans inakwenda kupiga polisi na mbwa zake.
Yanga anakwenda
Inakwenda kupiga polisi na mbwa zake.
Mbwa sasa kina nani?
Kwa sababu kitendo cha kuongea sana, ukiwaangalia Tabora United hata katika mechi yao dhidi ya Kagera Sugar, unawaona kabisa akili inawaza tarehe 2. Sasa mechi ya tarehe 2 hawaendi kukutana na Kagera Sugar tena. Niwakumbushe Tabora United walicheza na Yanga ambayo ilikuwa imetoka kulala Sinza, imechoka.
Wala shisha.
Wala shisha. Hii Yanga imebadilika. Amini ninachokuambia, sitaki lawama.
Ambokile wewe sio mtabiri wala sio shea haya.
Ndio.
Ila una tabia ya kuona kile ambacho kinakwenda kutokea mbele. Tumekupa nafasi sasa hapa Simba dhidi ya Al Masry, kauli yao kwamba hii tutapita na kocha Fadlu. Umetazama kikosi cha kina Joshua Budo Mutale, hivi sasa wanamuita Messi, wanatoboa.
Yeah, maombi yangu mimi ni kuona Simba inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Lakini natangaza rasmi tangazo la taifa. Marufuku kusikia tumekufa kiume. Haya ni mambo ya kishamba.
Marufuku
kusikia tumekufa kiume tena, hapana. Na kama Simba ikiisha robo finali tena, mbona wenzako waache timu? Nisikilize, acha ubishi nani wewe. Kama Simba itaishia robo finali tena, Mo Dewji na wenzake wote waondoke.
Watoke.
Hawa deserve pale. Unataka experience ya muda gani? Wewe umeshindwa bei sokoni ya kuleta wachezaji bora, unataka nini? Na waombea Simba wafanye vizuri katika hii mechi. Lakini lazima wajue Simba Sports Club wanadaiwa na Young Africans finali. Tunataka kikombe, sio medali. Medali ziko mjini hapa, kila mmoja anazo.
Unataka umeona kikosi kinafaa kuleta kikombe.
Watajua wao. Na ndio maana nikasema Simba walijua mapema kwamba kuna mawili. Ujue Simba wanacheza kamari. Likitokea fresh, lisipotokea poa.
Pote hapo.
Unanipata vipi? Tukichukua ubingwa hamna shida, tusipochukua hamna shida. Na ndio maana wamekuja kwenye uchochoro kwamba wanajenga timu. Hapana. Unanipata vizuri? Hawa kwa kikosi cha wiki hiki, wakati Yanga inashiriki michuano ya kimataifa ya Confederation, walisema mashindano mabovu. Wenzao wakapambana kaenda mpaka finali, wamekuja na medali. Wao watuletee ubingwa. Na kikosi cha wiki hiki hatutaki kusikia kwamba tunaandaa kikosi. Ni kauli za kishamba.
Kile unazungumzia timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, namba moja Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa nini
Simba namba ngapi?
Wanasema namba moja wenyewe?
Nani kasema?
Christina Mwagala, mwandishi mmoja pia kutoka Ghana anaitwa Miki JR. Simba ni namba moja.
Huyu aliyesema ni chawa tu. Simba sio namba moja Afrika.
Namba moja nani hapa barani Afrika Mashariki na Kati?
Ah, huwezi ukasema namba moja Simba, shekhe wangu, hamna bado. Kwa kitu gani?
Robo robo finali.
She, nimetoa maelekezo Simba ilete ubingwa hapa ijibu Yanga kwa vitendo. Simefika fainali. Sasa ukileta medali tena nyingine ya nini? Huo namba moja wa nini? Namba moja wa nini?
Kwenye michuano ya kimataifa.
Hakuna namba moja, kalete ndoo. Hakuna namba moja. Tuache hizi siasa zinazoendelea. Na katika kitu kinachoharibu wana Simba ni siasa za kuanza yani kushabikiana vitu vya ovyo. Hawa walikuwa wanasema giant. Hivi kweli kuna giant anaisha robo finali? Giant anaisha robo finali kweli waandishi? Na nyinyi hamjauliza. Giant anaisha robo finali. Serious kabisa. Ahali tusemaje? Hawa Yanga wamefika finali Confederation, tuwaite kina nani? Unanipata vizuri? Maana Giant ndiye ambaye anakwenda kugombania vikombe na vileta. Huyo ndio Giant. Wao wanaisha robo finali kila siku. Na bado nasema sisi malengo yetu ni kufika nusu finali. Kweli Simba ikiisha nusu finali, wale wote waondoke, waachie timu.
Sio robo tena, wafike mpaka nusu.
Wameshindwa. Hata nusu finali akifika pale sio mafanikio, waondoke. Kwa sababu hilo shindano bovu, Yanga akafika finali, karudi na medali.
Sasa sinategemea na mpinzani ambaye unakwenda kukutana naye.
Mpinzani kivipi? Hii ni Confederation. Wewe kama hujajipanga ondoka. Ndio maana nikasema waandishi wenzangu ni marufuku kusema Azam leo inashiriki michuano, inashatoa makulu, nasema mimi sioni haja ya kuilaumu Azam. Wewe uko serious na utuachie waandishi wetu.
Kutakuwa na nafasi ya Simba kujitetea kwamba beki wao, beki la dunia Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, ana majeraha, kwa hiyo hawajaenea.
Sikiliza. Hakuna cha kujitetea. Ndio maana kuna madirisha mawili, la usajili kubwa na dogo. Umesajili magalasa tutakwenda kujua. Umesajili wachezaji kweli tutakwenda kujua. Kwa hiyo nataka kuniambia Che Fondoh Malone kama acheze kwani hamna replacement yake? Kwa kama amesajili Galasa atajua yeye. Huu ndio muda wa kushuhudia Shamo Kalabwa ni beki kweli? Unanipata vizuri? Au Simba wamejipiga shoti wao wenyewe?
Juma vipi?
Ambokile ukitazama sasa kikosi cha Simba hiki ambapo kinakwenda kucheza na Al Masry na Simba ambayo imekuwa ikiishia robo finali misimu mingine, ina tofauti gani mkubwa?
Yeah. Yeah. Kiuhalisia bado naona ni yale yale. Yaani kama itatokea Simba
Simba